Mungu sasa, toa muda wako sasa. Dunia hamna kushiba, dunia hamna kushiba, dunia hamna kushiba. Katika Rumi 8:26 inasema, kadhalika Roho hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatuwezi kuomba kama inavyotupasa, lakini Roho hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Roho anatuombea, Roho anajua mahitaji yangu, Roho anajua mapito yangu, Roho anajua imani yangu, Roho anajua ukiri wangu. Anaomba. Kama una Roho Mtakatifu, nani anakuombea? Nani anaomba? Nani anakuombea? Nani anaomba? Bila Roho hakuna mbingu. Wala hujajazwa, kaa mkao kujazwa, kaa mkao kupokea. Roho yuko mahali hapa kwa ajili yako, aweze kukujaza, aweze kukutoa katika hali ya mwili. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Natakiwa kujazwa sana. Efeso 5:18 anasema unatakiwa kujazwa Roho, kama ambavyo tunaona walevi wanalewa mpaka mbuzi inamsumbua, hasikii njaa, hasikii kwamba watoto wamekula, hasikii, yani anafananisha na mlevi. Mlevi akilewa gari anaona kama ni kikuku tu barabarani, sasa nitakipiga teke mimi, nitakipiga teke. Shida zote hazioni. Mtu akijazwa Roho Mtakatifu vizuri hataona shida. Utaendelea kuishi ukiendelea kumtegemea Mungu na utaendelea kukaa salama, kwa sababu nguvu hii inatoka juu. Haleluya! Inatoka kwa Baba, inatoka kwa Baba. Ni uhai, ni pumzi za Mwenyezi zinatoka juu, zinashuka ndani ya mtu. Anapozivuta kwa imani, anaanza kunena, anaanza kutabiri, anaanza kuona maono. Huyu anafaa kwa ufalme, huyu ni askari wa Yesu. Anapotumwa mtabwe, hataogopa, anasimama kwa miguu na nguvu ya Mungu inamfunika. Anayesema mapenzi ya Mungu na watoto wanasema amina, anayesema huyu ni kweli, maana Mungu amemwezesha. Oh, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo ni vigumu sana kanisa, ninakuomba Mungu akusaidie. Na wewe ambaye unaniona, wewe ambaye unaniona, nasema Mungu akusaidie. Kama unayo dini yako nzuri, lakini hujajazwa Roho Mtakatifu, ujazwe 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 Roho Mtakatifu. Katika Rumi 8 mstari wa 5 mpaka 9. Rumi 8, Rumi 8, Rumi 8, Rumi 8 mstari huu wa 5, huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Mstari wa 6 anasema, kwa kuwa nia ya mwili ni nini? Ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Mwili huo. Lakini ile 7 anasema, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Na ndio maana mtu hawezi kuingia kwenye maombi, ndio maana mtu hawezi kufunga, anakula siku zote, wala hayuko kwenye dozi wala afya sio dhaifu, lakini anaendelea kula. Na ukiutii mwili unataka kufa. Paulo anasema kwenye kitabu cha Warumi, maana haiwezekani kuingia mbinguni kama hutaki maombi, hutaki kufunga, hutaki ibada. Ibada kwako ni tabu. Mungu aendelee kutusaidia. Kaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si yoyote. Asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Roho Mtakatifu ana majina mengi, ana viwakilishi vingi, kila jina kulingana na kazi. Anaitwa Roho wa Mungu maana ametoka kwa Mungu. Anaitwa Roho wa Kristo kwa sababu alifufua Yesu katika wafu. Anaitwa Roho wa uzima maana anatia uzima. Anaitwa Roho wa neema, akija kwako anarutubisha kama mbolea. Unaanza kupata neema za mbinguni, unaanza kuona vipawa vinafanya kazi. Ndio anaitwa Roho wa neema, anaitwa Roho wa utukufu, anatupa utukufu. Tunafunikwa na nguvu za Mungu, tunaingia katika hali ya utukufu, kushiriki matukufu ya Mungu. Ndio anaitwa Roho wa utukufu. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.